Baba, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu ya rehema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, Jumamosi ya leo tena tunauona wema wako na fadhili zako za ajabu sana kwenye maisha yetu. Tukiwa na siku moja mbele yetu kumaliza mwezi huu wa 4, tukiutazama mwezi huu tangu mwanzo, tunaona mkono wako wa neema ambao umetembea na sisi kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Tumekuona Bwana ukitusaidia. Tumekuona Mungu wa miungu ukitupigania. Tumekuona Kristo ukitutetea katika mambo yote. Hivyo Baba yangu, ninakushukuru, maana umekuwa mwaminifu mno katika maisha yetu. Na pokea sifa, heshima na utukufu Mungu uliyechukuliana na sisi tangu tarehe 1 mwezi huu wa 4 mpaka sasa tunapoenda kufika ukingoni kabisa mwa mwezi huu. Baba yetu, tunakushukuru kwa kuchukuliana nasi. Katika madhaifu yetu umechukuliana nasi. Umetubeba katika mbawa zako Bwana, wala hukutuchoka, hukutukatia tamaa kama wanadamu wenzetu walivyotukatia tamaa. Mungu wangu, ninakushukuru. Basi ninaomba rehema zako sasa unapoenda kututumia tena kusema nasi neno lako la kinabii. Bwana, ninaomba ukatusemeshe. Mungu wangu, ninaomba ukatusemeshe. Yehova, ninaomba ukatusemeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya uweza na nguvu zako Baba ziwe juu yetu. Ninaomba Roho Mtakatifu tufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko unapoenda kunena nasi sasa. Tuko tayari kusikia Bwana. Na mimi kama mtumwa wako nisiyekuwa na faida, ninaomba ukanitumie tu kwa ajili ya kutimiza kusudi lako. Ukanitumie tu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yako. Ukanitumie tu kuyafanya yale uyatakayo. Ukanitumie tu kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Mimi nipungue, Kristo uinuliwe, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni siku yetu ya pili ya maombi yetu maalumu ya kinabii ambayo tulianza jana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 4. Tumekuwa na maombi haya tangu jana. Nimekuwa nikisema kwamba tutakuwa na maombi haya ya mwisho wa mwezi, maombi maalumu ya kinabii kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amesimama pamoja nasi katika mfululizo wa maombi yetu ambayo tumekuwa nayo. Mungu ambaye amesimama nasi katika mwezi huu mzima wa 4. Tumeuona mkono wa Mungu kwa mazingira tofauti tofauti. Mwezi wa 4 umekuwa na changamoto zake, lakini bado Bwana amekuwa Ebeneza. Bado Mungu ameendelea kutusaidia. Ametusaidia. Sifahamu wewe, mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Sasa sifahamu wewe, mimi nimemwona Mungu akinisaidia. Kuna maeneo nilipungukiwa mno, lakini nilimtukuza Mungu. Biblia inasema kwamba Paulo anasema nimejifunza kupungukiwa na nimejifunza kuwa navyo. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu nimemuona Mungu akinisaidia katika mambo yote. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi huu wa 4, na tunapoenda kumalizia kabisa kesho mwezi huu wa 4, tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi haya, na kabla sijaenda kukushirikisha sehemu ya maombi ambayo ninataka tuende tukayaombe leo, kwanza ninataka tukajifunze neno la Mungu kwa ufupi kidogo, alafu nitaenda kukushirikisha mahitaji ambayo ninataka tuende tukayaombe. Lakini mahitaji yetu makuu ya msingi kwanza ni kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi mpaka leo siku ya 29. Lakini pili, tutaendelea kuomba rehema mbele za Mungu kwa mazingira yote ambayo hatukuweza kusimama kwa uaminifu mbele za Mungu. Kuna mambo matatu ambayo ninataka niyazungumze leo. Kwanza, kwa sababu ya maombi haya kufunga ambayo tumekuwa nayo, ninataka tuangalie kwa ufupi sana kuhusu maombi na kanisa la mwanzo la Kristo. Nataka tuangalie maombi na kanisa la kwanza la Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, ukijifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, unaweza ukajifunza kwa namna ya ajabu umuhimu wa maombi kwenye maisha yetu kama mtu mmoja mmoja, au kama familia, au kama kundi la maombi, au kama kanisa, au kama taifa. Mara kadhaa nimekuwa nikiwashauri vijana ambao wamekuwa ndani yao wanasikia kuna huduma. Nimekuwa nikiwashauri sana Vitabu vinne vya msingi kujifunza na kuviweka kwenye matendo. Vitabu vya kwanza ni vitabu hivi vya Injili, vitabu vinne vya Injili kwa maana ya Mathayo, Marko, Luka pamoja na Yohana. Hivi vitabu vyote vya Injili hivi vinne vina flavor tofauti tofauti, ingawa vyote vinazungumza habari ya Yesu Kristo. Lakini kitabu cha pili cha kukisoma ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Vitabu hivi ukiweza kuvisoma vitakujengea msingi mkubwa sana wa huduma na mahali pa kusimamia. Nimemuona Bwana akinifundisha vitu vya kusimamia kwenye huduma kupitia vitabu hivi, na mimi nimekuwa nikiendelea kujifunza kila mwaka. Hata kanisani kwangu, moja ya masomo muhimu sana kwenye shule ya Jumapili ni kitabu cha Matendo ya Mitume na kitabu cha vitabu vya Injili, kwa sababu kuna vitu tunataka tujifunze kwenye hivi vitabu tuviingize kwenye matendo. Bwana Yesu alifanyeje huduma? Kanisa la kwanza la Agano Jipya lilifanyeje huduma? Kwa hiyo hivi ni vitabu muhimu sana vya kujifunza. Kanisa la kwanza la Agano Jipya lilizaliwa baada ya maombi mazito ambayo watu walikaa pamoja wakimuomba Mungu. Wakati ule Bwana Yesu alikuwa amewaagiza wakae wakiomba Yerusalemu, wasitoke mpaka watakapokuwa wamevikwa uweza kutoka juu, ambao yeye alisema ni ahadi kutoka kwa Baba, sawasawa na Luka 24:49. Anaomba msitoke humo, msubiri ahadi mpaka mvikwe na uweza kutoka juu. Kwa hiyo aliwaambia watulie. Bwana Yesu alivyopaa kwenda juu mbinguni, mitume walirudi Yerusalemu, wakakutanika kwenye nyumba, wanafunzi wapatao kama 120 hivi, na kukaa magotini muda wa siku kama 10 hivi wakiomba. Sikukuu ya Pentekoste ilikuja siku 10 baadaye. Walikuwa bado wakiomba pamoja. Wakati ghafla ulipotokea uvumi kutoka mbinguni kama wa upepo mkali, uliijaza nyumba waliokuwemo, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Leo siku yetu ya pili pia tunapoendelea na maombi yetu haya, ni matamanio ya moyo wangu Mungu akujaze na Roho wake. Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Na unaweza ukalibeba hili ya kwamba Mungu, ninaomba unijaze na Roho wako. Unaweza ukamwambia Mungu, ninaomba unijaze na Roho wako Mtakatifu. Unaweza ukakaa, unapoendelea kukaa katika siku ya pili ya maombi yetu, hebu mwambie Mungu aweze kukujaza na Roho wake Mtakatifu. Kufuatia mahubiri yenye nguvu yaliyotolewa na mtumishi wa Mungu Petro, kiasi cha watu takriban 3,000 waliokoka. Kwa furaha walijiunga na waumini wengine katika kanisa lile la kwanza la Agano Jipya. Kila siku walifundishwa na mitume na wakakutanika pamoja katika nyumba ya kila mmoja, katika ushirika, katika kuumega mkate na katika kumwomba Mungu. Kanisa lilizaliwa kutokana na mji wa uzazi wa maombi. Unatamani kuzaa kitu kwenye huduma yako mpendwa, mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kukizaa kupitia maombi. Tuna mfano wa watumishi wa Mungu ambao walizaliwa kwa maombi. Mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli, alizaliwa kwa sababu ya mji wa uzazi wa maombi. Unaona utumishi wake ulikuwa sio wa kawaida. Siku 10 za maombi ambazo zilizaa ule umiminikaji wa Roho Mtakatifu wa Kipentekoste na muujiza wa ajabu sana, wafuasi 3,000 waliokoka. Watu wa Pentekoste walikuwa watu wa maombi ya kila siku. Unatamani kuwa mtu wa Pentekoste? Jifunze kuzama katika maombi ndugu. Jifunze kuzama katika maombi. Mungu atakutumia katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho ambazo zimejaa mambo mengi sana, zimejaa vituko na maajabu mengi sana ambayo yanachefua kanisa kwa kweli. Katika Mathayo sura 6 mstari wa 9 mpaka wa 10, Bwana Yesu anaamuru wanafunzi wake kuomba ufalme wake na mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Maombi ni msingi wa mafundisho ya Bwana Yesu. Achana na wajinga ambao wanabeza maombi. Kuna mtu mmoja alipata kuniambia kwamba kwa nini mnafunga? Mbona Yesu alikwisha kumaliza kila kitu, hamhitaji kufunga? Nikamshangaa kweli kweli. Nikamshangaa kweli kweli. Nikawa namwangalia mara mbili mbili, ametoka kwenye sayari gani huyu mtu asiyejua umuhimu wa kufunga na kuomba? Nilimshangaa kweli kweli, na kwa hasira nilishindwa hata kumjibu kwa kweli. Lakini ndugu, maombi ni msingi wa mafundisho ya Bwana Yesu. Na Jumamosi ya leo ni siku nzuri nyingine ambayo tumesema tunaenda kujidhabihu kwenye toba, kumwambia Mungu turehemu. Kuna mazingira tukusimama vizuri kwenye mwezi huu wa 4, kumwambia Mungu turehemu, sisi na malango ya nyumba zetu, sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu, Kuna maeneo hatujajidhabihu vizuri Bwana. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji neema yako Bwana. Tumwambie Mungu turehemu, kwa kweli hatujasimama vizuri, kuna maovu mengi tumekutenda, hivyo tunahitaji rehema zako Bwana. Twende mbele za Mungu Jumamosi ya leo tukamwambia tena Bwana. Mungu yuko tayari. Maombi ni msingi wa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi juu ya mambo yote hapa duniani. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba sisi kama watoto wa Mungu tunapokusanyika kuomba, sisi ni vitendea kazi vya Mungu juu ya dunia hii inayopotea na kuoza siku kwa siku. Maombi yanapaswa kuwa msingi wa kanisa na shughuli zake zote. Maombi yanapaswa kuwa msingi wa familia na shughuli zake zote. Maombi yanapaswa kuwa msingi wa taifa na shughuli zake zote. Sisi ni vitendea kazi vya Mungu juu ya uso wa Mungu. Sisi ni vitendea kazi vya Mungu. Wewe ni kitendea kazi cha Mungu kwenye nyumba yako. Wewe ni kitendea kazi cha Mungu kwenye familia yako. Wewe ni kitendea kazi cha Mungu ndugu. Wewe ni kitendea kazi cha Mungu, na Mungu anatamani kukutumia katika majira haya na siku hizi. Mungu anatamani kukutumia mpendo wangu, anatamani kukutumia na yuko tayari kwenda kukutumia tena katika siku ya leo, Jumamosi ya leo. Yuko tayari kwenda kukutumia ukayajenge mambo ambayo unatamani kwenda kuyaona yakitokea katika mwezi wa 5. Mungu yuko tayari kwenda kukutumia ndugu. Mungu yuko tayari. Nafikiri unakumbuka jana kulikuwa na maeneo ambayo nilikuwa nakufundisha kwamba tuombee na watu wengine. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini tuombee watu wengine? Mpendwa mwana wa Mungu, ni rahisi sana kufikiri kazi ya maombezi ni kazi kwa ajili ya wachungaji, wainjilisti, maaskofu, mitume, manabii. Unaweza ukafikiri kwamba ni kwa ajili yao peke yao. Mtu anayeweza kufikiri hivi anahitaji msaada wa kukua kidogo aweze kuelewa mengi kuhusu maombi. Ukimkuta kiongozi wa kanisa anataka kufanya kazi ya maombi peke yake, hebu jaribu kumshangaa kidogo. Bwana Yesu hakuwa akifanya kazi peke yake. Hakuwa anafanya kazi peke yake. Ningeweza kujua Kiingereza, ningeweza kusema he was not a one man show. Hapana, yeye hakuwa anafanya kazi peke yake. Aliwafundisha wale wanafunzi 12 ili na wao wakawafundisha wengine. Ndio maana akawaambia kwenye Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, akawaambia, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo juu akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kama ambavyo aliwatuma mitume hawa, Bwana Yesu amenituma mimi na wewe pia kwenye nyakati hizi za siku za mwisho. Ametupa uweza na mamlaka juu ya pepo na kuponya maradhi yote. Ametupa uweza na mamlaka. Ametupa uweza na mamlaka wa kuponya maradhi. Ametupa uweza na mamlaka wa kuombea wengine waweze kuwekwa huru, waondoke kwenye maradhi, waondolewe kwenye shida, waondolewe kwenye tabu. Ametupa uweza na mamlaka. Ametupa mamlaka hayo ndugu, tunaweza tukayatumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kama haitoshi, anaongeza na wengine 70. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 10. Hatutasoma mistari yote, lakini acha nisome hii mistari michache. Anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulia kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda ye mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa walioma, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Mpendwa mwana wa Mungu, ndiyo maana hadi anaondoka Bwana Yesu kupaa kwenda mbinguni, kulikuwa na kusanyiko la watu wenye kiu ya uombaji zaidi ya watu 120, sawa sawa na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 15. Lakini Wakorinto wa kwanza 15:6 inasema watu wapatao kama 500 hivi, kama Mtume Paulo anavyosema. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kiongozi wa kanisa, kiongozi yoyote wa kanisa anayejitambua, ni muhimu sana kufundisha watu au kutengeneza watu wengi wa kutosha wenye kumsaidia kwenye huduma ya maombezi. Maombi kama maombi, kila mmoja ni wajibu wake. Ila kwenye huduma ya maombezi tunaweza kutengeneza watu maalumu wa kuwafundisha wajue namna ya kufanya kazi hii yenye utukufu mkubwa. Wanafunzi hawa wa Yesu waliungana pamoja wakiunganishwa na kigezo kimoja tu cha imani. Hakukuwa na masharti mengi kama ilivyo kwetu kwenye nyakati hizi tunazoziishi. Huduma hii haikuwa kwa ajili ya watu maalum ambao wamekuwa kiroho. Ndugu, imani ndio kilikuwa kigezo muhimu. Watu walimwamini Yesu na kuamua kumfuata na kutumika kwenye huduma hii. Tunahitaji kufanya maombezi kwa ajili ya watu wengine. Tunaweza kufanya hivyo. Ni amri tumeamriwa hivyo na Mungu. Biblia inasema Yohana 16:24 inasema Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iweze kuwa timilifu. Tunaweza kufanya huduma ya maombezi uso kwa uso na mtu mwingine, lakini pia tunaweza kufanya huduma ya maombezi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtu fulani au kwa ajili ya matukio fulani au kwa ajili ya kanisa. Tunaweza kufanya huduma ya maombezi kwa sababu maalumu na uhitaji maalum. Tunaweza, mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza kabisa, na Mungu aliye hai anaweza kutuhudumia. Leo kwenye siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu, ni kusihi mpendwa mwana wa Mungu, hebu twende tukamsihi Mungu aongeze kiu kubwa ya maombi ndani yetu, aongeze kiu kubwa ya maombi ndani yetu. Tunaweza kujiuliza kwa nini lakini tumuombe Mungu? Bwana Yesu alivyoulizwa kwa nini yule ndugu alizaliwa kipofu kwenye Yohana sura 9 mstari wa 3, jibu lake lilikuwa simple sana. Alisema kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Lengo kuu la maombi yetu yote unayojua chini ya jua ni kuhudumu katika nguvu na uwezo wa kimungu na mamlaka ya Yesu Kristo na kutembea katika neema ya karama za Roho Mtakatifu, kuruhusu utukufu wa Mungu kufanya mambo makuu matatu. Kwanza, kupanua ufalme wa mbinguni, yani wokovu, watu waweze kufunguliwa. Lakini pili, kuponywa kwa majeraha kimwili, nafsi na akili. Lakini tatu, kuleta urejesho wa mahusiano kati ya wanadamu na Mungu, kati ya wanadamu kwa wanadamu. Pendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu anasema kwenye Mathayo 28:18-20, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpendwa mwana wa Mungu, mamlaka na nguvu tayari zimekwisha kutolewa kwa ajili ya kanisa kufanya kazi ya Mungu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, anasema Yohana 20:21. Naam, mpendwa mwana wa Mungu, na mimi ninatamani sana mpendwa wangu tuambatane pamoja na wewe katika mwezi wa 5 tukajifunze kwa habari ya maombi, tuambatane katika kuombeana. Ndugu, uko wajibu mkubwa sana ambao Bwana Yesu ameagiza kama kanisa kwa habari ya kuhubiri Injili na maombezi. Kwenye Mathayo 10:7-8 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Ndiyo maana ninasema tunahitaji kukua na kukua katika huduma ya maombi na maombezi. Hili sio swala la mchungaji na mitume na manabii peke yao. Nataka nikuone ukikua katika huduma hii kuanzia kanisa la nyumbani hadi kanisa la mtaa. Ninatamani sana ndugu yangu kukuona ukikua. Na Jumamosi ya leo ninatamani tukajidhabihu pamoja, tukaendelee kuomba rehema, tukaendelee kuomba rehema kwa uovu, makosa na dhambi ambao tumemtenda Mungu akaturehemu katika mwezi wa 4. Lakini pia tukamwambia Mungu kwa ajili ya mwezi wa 5. Unatamani Mungu akakutendee nini kwenye mwezi wa 5? Bwana yuko tayari kwenda kutenda. Na kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya jambo lolote kwa ajili ya mwezi wa 5, mimi nataka niombe na wewe ambaye unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndani yako unasikia hatia kwamba mwezi wa 4 hukumtumikia Mungu vizuri, mwezi wa 4 hukujitoa vizuri. Unatamani mpendo wangu ya kwamba ukamwambie Mungu aliye hai aweze kukusaidia, Mungu aliye hai akaweze kukutia nguvu, Mungu aliye hai akaweze kukusaidia. Ninatamani nikaombe kwa ajili yako. Ninatamani sana ndugu nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye unatamani Mungu akaweze kukusamehe. Hebu weka mkono wako kifuani, sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu, ninatamani kutembea katika mapenzi yako katika mwezi wa 5. Basi karibu Bwana, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu. Amen. Hongera mpendwa wangu kwa kuokoka. Na kwanza tu nikutie moyo wewe ambaye umefanya maungamo haya pamoja nami, nikutie moyo tu kwamba hebu anza kujidhabihu sasa. Anza kujidhabihu sasa kwa ajili ya Bwana Mungu aweze kukusaidia kusimama katika kusudi lake.
Simama katika kusudi lake. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Mwambie mtumishi, ninatamani, mwambie nimeokoka, ninatamani kusonga mbele katika kumtumikia Mungu. Hebu jikusanye pamoja na watakatifu ambao wanakusanyika kwenye maombi ili ukaweze kukua. Ninatamani kukuona ukikua ndugu yangu. Ninatamani kukuona ukikua katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninakuombea neema Mungu aweze kukusaidia. Mimi ninakuombea neema Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Nguvu za Mungu ziwe juu yako. Bwana akaweze kukutumia katika majira na nyakati hizi ambazo tunazipitia. Maana Biblia inasema kwamba anatafuta watu ambao wako tayari kumtumikia. Wangapi wako tayari? Wewe umeitikia, umemwambia Bwana nitume, na Mungu atakutuma. Atakutuma mijini, atakutuma vijijini. Ninataka nikamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu, sijui unatamani Mungu akutendee nini. Weka mkono kifuani. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anaona jinsi ambavyo hakusimama kwa uaminifu katika mwezi huu wa 4, na anatamani kukutumikia Mungu wa mbinguni. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninamwombea neema katika jina la Yesu. Ninamwombea neema Roho Mtakatifu. Ninaomba ukamsaidie kulisimamia kusudi lako Baba. Ninaomba ukamsaidie Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukamwezeshe kulitumikia kusudi lako jema katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Baba ninaomba ziwe juu yake. Bwana, ukamtumie kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninamwombea neema sasa. Achilia karama, achilia huduma, moto wako uwe juu yake. Mungu utendaye kazi ndani yetu, ninaomba Baba ukamtumie mtoto wako. Anatamani kukua kiroho. Ninamwombea neema ya kukua. Ninamwombea neema ya kukutumikia wewe. Ninamwombea neema Bwana wa majeshi. Ninamwombea neema Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninamwombea ukapate kumtumia kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwatamie mtoto wako huyu. Weka huduma na karama nyingi ndani yake, nguvu na uweza na mamlaka juu yake, ukamtumie kwa upendo kukutumikia wewe. Anatamani kukutumikia wewe Bwana, msaidie sasa. Ninamwombea neema Baba katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ninaomba kwa ajili ya kukua kwake kiroho. Baba, ninaomba ukamwezeshe. Mungu wangu, ninaomba ukamsaidie. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni dhaifu. Amekuwa ni mgonjwa akiumwa na kusumbuliwa na maradhi na magonjwa ya kila namna. Kwa uweza na mamlaka ambayo Bwana umenipa, ninavunja na kuharibu nguvu ya ugonjwa ndani ya mwili huu. Ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaangamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Uweza wako Baba ukawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru udhaifu kutoka. Ninaamuru ugonjwa kutoka ndani ya mwili huu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka kwa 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 jina la Yesu. Ewe ugonjwa, ninakuamuru achia mwili huu. Achia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Baba, ninaachilia damu yako juu ya mtoto wako huyu. Ninaibariki Jumamosi ya leo, ikabarikiwa kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Wabariki watoto wako hawa. Wabariki watoto wako hawa wanapoenda kuingia na kutoka. Ninatamka baraka zako Mungu juu ya wajoli wako, uwafunike na nguvu yako. Neema yako Baba iwe juu yao, usiwapungukie, wafadhili katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru. Asante Baba kwa kunitumia, na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Neema yako Baba iwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu tunapoenda kumtumikia Mungu Jumamosi ya leo. Kwa kweli ninamshukuru Mungu ambaye tumeendelea kuambatana leo katika siku yetu ya pili ya maombi haya maalumu ya kufunga, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 4 na tukimwomba Mungu dua zetu kwa ajili ya mwezi wa 5. Mungu aliye hai akubariki sana, na ninakuombea tu kwa kweli Mungu akutumie katika mapenzi yako kwa ajili ya mwezi wa 5. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758 443873, 0758 443873. Hizo ni namba zangu. Unaweza ukanijuza jambo lolote ambalo utakuwa huru kushare na mimi ili tukaweze kuomba pamoja.